Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri. Karibu kwenye habari kuu za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV. Milipuko miwili imesikika siku ya Alhamisi Februari 27 kwenye eneo la Uhuru huko Bukavu, wakati Koloneli Nangaa, mratibu wa muungano wa AFC na M23, alipokuwa akimaliza mkutano wake, kulingana na vyanzo vya habari. Takriban watu 7 waliuawa katika tukio hilo. Hii ni idadi ya muda, asili ya mlipuko bado haijulikani katika hatua hii. Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, iko chini ya udhibiti wa kundi la AFC na M23, vuguvugu la kisiasa na kijeshi linaloungwa mkono na Rwanda tangu Februari 14. Dakika mbili baada ya Colonel Nangaa kumaliza mkutano wake, mlipuko wa kwanza ulisikika. Inaonekana umetoka eneo ambalo vipaza sauti vilikuwa vimewekwa, karibu mita 4 kutoka kwenye ukumbi. Wakati huo huo, umati wa watu walitawanyika pande zote. Kelele, machozi, msongamano, kisha mlipuko wa pili ukasikika. Miili kadhaa imeonekana baada ya milipuko hiyo. Miili ya watu watano imeonekana na wote walikuwa wamevalia nguo za kiraia kulingana na vyanzo vya habari. Wengi walijeruhiwa, wengine walikuwa chini, wengine wamehudumiwa haraka. Pikipiki za kiraia zimehitajika kusaidia kubeba majeruhi hospitalini. Pia magari yamehamasishwa kusafirisha majeruhi hadi hospitalini. Shambulio bado halijafahamika, lakini nini kilitokea? Asili ya milipuko bado haijajulikana kwa wakati huu. Mashahidi wanataja magruneti, lakini hakuna kilichothibitishwa. Kundi la waasi la M23 linaahidi kuzungumza wakati wa mchana, lakini tayari linaishutumu Kinshasa kwa kuhusika na milipuko hii. Nani anawajibika? Swali linabaki wazi. Mji wa Bukavu nchini DRC uko katika hali ya wasiwasi. Mpango wa kukabiliana na mzozo wa kibinadamu nchini DRC ulifanyika siku ya Alhamisi Februari 27, 2025 mjini Kinshasa ili kujaribu kukusanya fedha kutoka kwa wafadhili wa kimataifa. Hata hivyo, licha ya mzozo unaozidi kuwa mbaya mashariki mwa DRC, fedha zinazokusanywa huenda zikawa ndogo kuliko mwaka jana kutokana na kupungua kwa ufadhili wa Marekani kwa ajili ya misaada ya kimataifa. Huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC, uwasilishaji wa mpango kwa majibu ya misaada ya kibinadamu kwa mwaka 2025 ulifanyika siku ya Alhamis Februari 27 kwa lengo la kukusanya dola bilioni 2.54 kutoka kwa wafadhili wa kimataifa. Hata hivyo, bahasha hii itakuwa ngumu zaidi kuipata kuliko miaka ya nyuma kutokana na mzozo wa kimataifa wa kifedha unaohusishwa na kuzuiwa kwa misaada ya Marekani. Kwenye jukwaa, hotuba zilifuata moja baada ya nyingine na kila mtu alikubaliana juu ya uzito wa mgogoro huo. Ukweli mpya kama vile kutekwa kwa miji ya Goma na Bukavu na kundi la AFC na M23, kundi lenye silaha linaloungwa mkono na Rwanda, kunatatiza kazi ya mashirika kutoa misaada ya kibinadamu katika eneo dhaifu sana. Benki na viwanja vya ndege vya Goma na Bukavu vimefungwa na kuzuia usambazaji wowote. Maghala ya misaada ya kibinadamu yaliporwa wakati wa kutekwa kwa miji hii miwili muhimu zaidi mashariki mwa DRC, watu kuyatoroka makazi yao haswa kuelekea Burundi, idadi ambayo bado ni ngumu kutathmini leo. Hizi ndizo changamoto kuu ambazo mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakikabiliana nayo tangu mwishoni mwa mwezi Januari. Lucy Rampriere, mkurugenzi wa jukwaa la mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali nchini DRC, anakumbusha kuwa tunakabiliwa na migogoro mingi kwa wakati mmoja. Wafadhili wa kibinadamu wanakabiliwa na shida za mara kwa mara na zisizowezekana, jinsi ya kutibu waliojeruhiwa wakati hospitali hazina kila kitu. Tunawezaje kuzuia maafa ya kiafya wakati kipindupindu, surua na mpox vinaendelea kuenea? Jinsi ya kuwalinda waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia, watu waliohamishwa wanaoishi kwa hofu. Tunawezaje kukidhi mahitaji haya wakati ufadhili haupo? Matangazo ya kupunguzwa kwa bajeti yamekuwa yakimiminika tangu kusitishwa kwa msaada wa Marekani. Joakim Vaverika, balozi wa Sweden nchini DRC na mwakilishi wa ufadhili, anaeleza kuwa tunajikuta katika hali mbaya. Wakati huo huo ni mzozo uliosahaulika. Kwa kuzingatia zaidi mzozo huu, inaweza kuwa fursa kwa wafadhili kuongeza ushirika wao. Kwa wasaidizi wa kibinadamu, suluhu bora la mzozo huo si msaada bali ni utatuzi wa mzozo huo na mchakato wa amani endelevu. Utatuzi wa kisiasa wa mzozo ungekuwa na athari za haraka, amesema Bruno ambaye ni mratibu wa masuala ya kibinadamu wa operesheni za Umoja wa Mataifa nchini DRC. Wakati huo huo, shirika la afya duniani limesema wataalamu wake wanachunguza mlipuko wa ugonjwa mpya usiojulikana nchini DRC baada ya milipuko miwili tofauti kuripotiwa mapema mwaka huu. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, eneo la Bolamba magharibi mwa wilaya ya Equateur limethibitisha visa vya watu 12 waliogonjeka ikiwemo vifo vya watu 8 mwezi Januari. Mapema mwezi huu visa 158 na vifo 58 viliripotiwa katika eneo la Basankusu. Wiki iliyopita watu 141 waligonjeka katika eneo la Basankusu. Hakuna vifo vilivyoripotiwa hadi tukichapisha taarifa hii. Shirika la WHO limesema kupitia uchunguzi ulioongezeka kuwa watu takriban 1096 waligunduliwa kuambukizwa wakati wengine 60 wakithibitishwa kufariki katika eneo la Basankusu na Bolamba. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na joto mwilini, kuumwa na kichwa, kutokwa na jasho, kuharisha, kukohoa, kutokwa na damu puani pamoja na kuumwa na misuli. Nchi ya DRC inakabiliwa na milipuko mbalimbali ya magonjwa ikiwemo Ebola, Mpox, kulingana na shirika la afya duniani WHO. Kikosi maalum cha wataalamu wa afya ikiwemo wale wa WHO kimetumwa kuchunguza hali inavyoendelea. Shirika la kimataifa la madaktari wasio na mipaka MSF, waathiriwa wa mzozo wa M23 na vikosi vya Kongo wameanza kuondoka kambini kurudi nyumbani ili hali ya kibinadamu wanayokutana nayo inaogofya. Shirika la kimataifa la madaktari wasio na mipaka limetoa wito kwa mashirika ya kimsaada kuboresha hali ya msaada wa kibinadamu kwa maelfu ya wakimbizi waliokuwa wamekimbia mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wameanza kurejea nyumbani kwa wingi. MSF inasema watu hao wanaorejea wanakumbwa na hali ya wasiwasi, hali ngumu ya kimaisha, wengi wakiwa hawana chakula na kukosa huduma za afya. Hatari inayohusishwa na ukosefu wa chakula ni kubwa. Isitoshe, kuna hatari ya majanga ambayo yamekuwa Goma. Kuna haja ya kuimarisha msaada wa kibinadamu na kusikitisha, kuna mashirika machache ya kimsaada ambayo yanafanya kazi kwa sasa eneo hili, amesema Anthony Kilgosian, mkuu wa huduma za MSF za muda eneo la Goma. MSF imesema imebidi kubadili mbinu ya kutoa msaada haswa za afya ambazo zinahitajika kwa dharura kwa sasa. Kando na kutoa dawa, vifaa vya kimsingi na kuwatuma wahudumu wa afya kwenye vituo kadhaa eneo la Nyiragongo na Masisi, MSF pia imeweka vituo vya afya kuhamasishwa katika maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi. Kila mahali tumekuta hali inayofanana, vituo vya afya ambavyo tayari havikuwa vinatumika ipasavyo kabla mzozo huu vilihamwa, kuharibiwa au kuporwa, na ni vituo ambavyo vinatarajiwa kutumika sasa. Kuna hatari ya magonjwa ya kipindupindu, Mpox na surua ambayo tayari yalikuwa yameripotiwa, alisema Anton. Katika mji wa Sake, MSF ambayo ni njia inayowaunganisha watu wanaoenda Masisi, Kichanga na Kivu Kusini imebidi kujenga kituo cha kuwatibu wagonjwa wa kipindupindu ambao wameongezeka. Imebidi kufanya marekebisho kwenye kituo cha afya ambacho kilikuwa kimeharibiwa wakati wa mapigano. Tumejenga pia kituo cha kutibu kipindupindu ambacho kinatumika kuwatibu wagonjwa wasiopungua 20 kila siku. Isitoshe, kuna wagonjwa 200 wengine wanaonekana kila siku wakiwa na matatizo ya kupumua, ya kuharisha na wale wenye matatizo ya Mpox na waathiriwa wa dhuluma za kingono, alieleza Anton. Kando na huduma za afya, wenyeji pia wanahitaji msaada wa kifedha. Wakimbizi hao wanaorejea hawana pesa, hawawezi kufanya shughuli za kilimo au vifaa. Nilikuwa katika eneo la Kabati kwa wiki moja sasa. Kuna amani, ila njaa ni hatari hapa. Tunahitaji dawa, wengi wetu tunaumwa, alisema mmoja wa wakimbizi kwa jina la Bigirimana ambaye amekuwa katika kambi ya Bulengo kwa miaka miwili.
Kabla mapigano ya Januari, Goma ilikuwa na makao ya watu milioni 2 na tayari ilikuwa na wakimbizi 650,000 ambao ni waathiriwa wa machafuko ya kila mara ya waasi, makundi yenye silaha na vikosi vya serikali. Serikali ya DR Congo na Umoja wa Mataifa inaomba wahisani dola bilioni 2.54 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu mwaka huu. Ombi hili limekuja wakati huu mamilioni ya watu nchini DRC wakiwa waathiriwa wa vita, magonjwa na majanga ya asili. Upatikanaji wa fedha hizo umeelezwa kuwa muhimu kuwezesha utoaji wa misaada kwa watu milioni 11 wakiwemo wakimbizi wa ndani milioni 7.8. Bruno Lemarquis, mratibu wa Umoja wa Mataifa kuhusu misaada ya kibinadamu nchini DRC, amesema fedha hizo zitasaidia kupatikana kwa mahitaji muhimu kuwasaidia watu wanaohangaika kote nchini humo. Mwaka huu pekee Umoja wa Mataifa umepanga kuwafikia watoto zaidi ya milioni 1.5 wanaokabiliwa na tatizo la utapiamlo, kuhakikisha kuwa watu wengine milioni 5 wanapata maji safi na kukabiliana na mlipuko wa magonjwa kama Mpox na kipindupindu. Wito huu unakuja wakati wa mashariki mwa DRC kukishuhudiwa waasi wa M23 wakidhibiti miji ya Goma na Bukavu, hali ambayo imetatiza shughuli za kawaida ikiwemo upatikanaji wa mahitaji muhimu kama chakula. Na huo ndio mwisho wa habari kuu za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV. Jina langu ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi endelea kukaa karibu nasi kwenye kurasa zetu za Facebook, tutapatikana kama Tanganyika TV, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ya Tanganyika TV ili uwe karibu na habari zote za kila siku kutoka kila kona ya dunia.